Tumeshaanza kukaa vikao mbalimbali na wajasiriamali, lakini hatua ya kwanza ambayo tuliifanya, kuna maeneo ambayo wajasiriamali walikuwa hawana viongozi. Tumeshachagua viongozi kwenye maeneo yao, lakini pia tuna uongozi wa machinga ambao ni shirikisho la manispaa, ambalo kwenye shirikisho hilo sasa, kwanza tulibainisha maeneo yote ambayo wajasiriamali wanafanya biashara zao lakini sio rasmi, na maeneo hayo ni maeneo ambayo ni yale ya kwenye kando kando ya barabara, kuna maeneo ambayo ni kwenye mifereji, kuna maeneo ambayo wanafanya biashara wametoka masokoni wanafanya nje ya masoko, lakini kuna wengine wajasiriamali ambao wanafanya biashara mbele ya maduka ya wafanyabiashara wale wakubwa. Tumeyaweka wazi na kila mjasiriamali amejua kwamba eneo analofanya biashara sio rasmi. Lakini mpaka sasa manispaa imeshabainisha au imeshatenga maeneo karibu maeneo 18 ambayo wajasiriamali ndiko ambako tunawapeleka. Na maeneo hayo yamezingatia vitu muhimu. Tayari haya maeneo yana maji, yana umeme, lakini pia yana barabara za kutoka na kuingia. Kuna maeneo mengine kama kule Majengo, barabara ya lami iko pale. Kwa hiyo haya ni maeneo machache ambayo tutawahamishia. Lakini pia katika mpango Waziri Mkuu aliagiza kwamba pia tuangalie baadhi ya barabara kama tunaweza tukawa tunazifunga ili wajasiriamali baada ya ule muda wao wa jioni kufanya wao na uwezo wa kufanya biashara katika hayo maeneo. Utakumbuka kwamba manispaa yetu tayari ina soko la jioni pale soko kuu, lakini kwa sasa tutaongeza wigo kidogo, tutakuwa na soko la jioni kule Majengo ambalo litakuwa linaanza saa 10. Kwa ile barabara ya Majengo itakuwa inafungwa ili wajasiriamali wapate nafasi ya kufanya biashara mpaka usiku. Lakini ukienda kule Manzese pia tutakuwa tunafunga ile barabara katikati ya Manzese A na B. Kwa hiyo hizo zote ni fursa ambazo zitawawezesha wajasiriamali wadogo kufanya biashara zao kwanza kwenye ule muda wa kawaida wa kuanzia saa 12 mpaka saa 12, lakini pia saa 12 mpaka usiku kwa kadri atakavyokuwa anaweza, kwa sababu katika maeneo hayo yana miundombinu ya umeme, kwa hiyo hakutakuwa na wasiwasi wote wa kufanya zile biashara zao. Lakini tukumbuke kwamba tayari tulikuwa na soko la jioni ambalo ni maarufu linaitwa Kariakoo, liko hapa kwenye mtaa wetu wa Litunu. Wamekuwa wakifanya na tutaliboresha zaidi kwamba zile biashara zote zianze saa 12 badala ya kuanza mchana. Kwa hiyo nitaka tu kusema tu kwamba kazi inayofanyika saa hizi na viongozi wa machinga ni kuwaorozesha wa machinga kwenye maeneo mbalimbali ili tupate idadi kamili na tuweze kulinganisha, je, yale maeneo ambayo tumeyapanga, je, yatatosha? Na kama hatatosha, ili tuweze kukubaliana tena wa machinga tunawapeleka wapi? Kwa sababu katika mkoa wetu tumeshajiwekea mpango kwamba ifikapo tarehe 31 Januari wafanyabiashara wote ambao wako kwenye maeneo ambayo sio rasmi wawe tayari wamesha hama kwenye maeneo sio rasmi, wamekwenda kwenye maeneo ambayo ni rasmi. Kwa hiyo huo ndio mpango wa halmashauri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wajasiriamali wetu wanafanya biashara zao kwenye maeneo ambayo yamepangwa, na ili hizi fursa ambazo Mheshimiwa Rais ameshasema kwamba waende watazipata wakiwa katika maeneo ambayo ni rasmi, na watawekewa mazingira mazuri ambayo yatawavutia wateja wengi.